Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku na ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenda kwa Harmonize baada ya kuachana na Kajala.
Lakini huyu jamaa hatumuelewi.
Sasa Mwijaku haeleweki.
Yeah. Ni mtu ambaye kikweli ni vigumu sana kumwelewa kasimamia wapi.
Jamani, tunasema haeleweki kwa sababu gani? Kwa sababu juzi Mwijaku alienda kukomenti kwa Kajala na kusema kwamba Kajala asiumie kuachana na Harmonize kwa sababu kuna watu wazuri baadaye wanaweza wakaja kwa ajili yake.
Yeah. Okay. Umejitolea maisha kwa ajili yake mtu fulani, lakini anashindwa kuona thamani yako. Kwa hiyo usiumie kwa kufanya vitu hivyo, alafu yule ule onyesha upendo kwake akashindwa kukureply upendo wa dhati. Kwa hiyo usiumie Kajala. Kama tukaona kama vile yupo upande wa Kajala, kamsaliti na nani? Harmonize.
Kamsaliti Harmonize kwamba alikuwa ni rafiki wa Harmonize, lakini Harmonize baada ya kuonekana kwamba amemuudhi Kajala, so Mwijaku ameamua kumtetea Kajala na kumwambia kwamba ukiona mtu labda unampenda lakini yeye anaonesha hakupendi au akaja kukufanyia vitu vya kukuumiza, usijali, nenda mbele, ni funzo kwa baadaye, watajitokeza watu wazuri maishani mwako na utafurahia maisha yako.
Kajala. Okay. Na utasahau maumivu yote.
Mwijaku tena amekuja kumposti Kajala na kumwambia kwamba amemposti hapa Harmonize na kuja kuandika kwamba sasa hapa ndo utajua sasa kwamba Mwijaku yuko upande gani.
Harmonize. Okay.
Hapo ndo maana tunasema haieleweki kwa sababu kwa Harmonize akienda anaonekana anampondea Kajala, akienda kwa Kajala anaonekana anampondea Harmonize.
Harmonize. Labda alikuwa hajasikiza pande mbili zote, yani unajua labda amekaa akamsikiza Harmonize, Harmonize akamwelezea ni moja mbili tatu, sema kumbe Harmonize kumbe huna kosa. Ameenda labda kwa Kajala, mara kwanza alimsikiza Kajala, Kajala akamwambia bwana ni moja mbili tatu hivi, sema kumbe Harmonize anadharau, ndio maana akamsifia Kajala na Harmonize akapondewa. Asivi tena akamsikiza hapo Harmonize, Harmonize akasema kumbe Kajala ndo anadharau. Akabidi amsifie tena Harmonize, ampe pole.
Harmonize amekuja kupostiwa hapa na Mwijaku na kuja kusema kwamba Mwijaku sasa huyu anaandika kwamba fakti, kama usiombe ama kulazimisha mtu abaki na wewe. Unaona kwanza
Okay. Katika maisha
Anasema kama usiombe ama kulazimisha mtu abaki na wewe kwenye maisha yako kinyume na matakwa yake. Kumwacha aende kuna kufungulia milango ya watu bora zaidi kuja kwako. Na huu ujumbe ndo aliyeandika pia kwa nani? Kwa Kajala.
kwa Kajala. Okay.
Anasema maisha ni mafupi mno, kuumizwa na kuchukuliwa kama ni option kila siku. Ni muda mzuri sasa wa kujiwekea nafasi, kwamba kujiwekea nafsi yako kama kipaumbele cha kwanza. Anasema maana ipo siku moja mtu atakuja katika maisha yako na kufanya yale yaliyo sahihi ambayo wengine walishindwa kwako. Siku moja atakuja mtu katika maisha yako ambaye hutakuwa na haja ya kumkumbusha kuwa unampenda. Atakuja mtu ambaye furaha yake ni kukuona ukikua kifikra, kiuchumi na kupendeza kimonekano. Mtu ambaye atamwamini kwamba mtu ambaye utamwaminia au maana yake nini? Au kwamba anasema kwamba mtu ambaye utamwamini naye atakuamini kwa mambo yote madogo na hata yale makubwa.
Utamwaminia, utamtumania.
Atakuja kuwa rafiki, mfariji, mshikaji, mtu wa karibu na partner wa maisha yako ambaye mtashare naye vitu vidogo mpaka vile vikubwa. Msingi usikate tamaa, kuwa na imani, mwombe Mungu, usiyumbishwe na maneno ya kukatisha tamaa. Anasema jitamkie yale yaliyo mema. Real love. Ask Mwijaku, tukufundishi, see you at the top. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwa Harmonize.
Kwenda kwa Harmonize.
So nimeshangaa maana maneno haya ameandika kwa urefu, lakini ukiyatathmini ndo yale yale ambayo Kajala.
Ni yale yale ambayo alimwandikia Kajala kwa ufupi.
Kwa maana yake yeye hataki kuonesha bifu kwa mtu yoyote. Kwa kifupi tunasema hivyo.
Sasa manake hawa sasa wanabaki na maamuzi wao kina Kajala na Harmonize. Sasa mbona mimi aliniandikia hivi? Tena huyu hapa alimwandikia hivi. Kwa maana yake huyu hapa anatuchezea akili yetu, si ndio hivyo?
Au anataka tuachane.
Au anataka tuachane. Kwa sababu hapa anamfariji akamwambia usijisikie vibaya, au naye atakuja ambaye hivyo usijisikie vibaya. Kwa
Lakini mimi naona ni akili kubwa ya Mwijaku. Kwa sababu hapa hivi ni kwamba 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 kama wote mmeamua kuachana, basi wewe usilazimisha Harmonize kuwa na wewe, yani Kajala usilazimisha Harmonize kuwa na wewe, Harmonize pia usimlazimishe Kajala kuwa na wewe.
anawashauri wote. Kwa na wewe
Siku moja Kajala utapata mtu ambaye anakufaa, Harmonize siku moja utapata mtu.
anayekufaa zaidi.
Nimependa sana hapa anasema kwamba maana ipo siku moja atakuja mtu katika maisha yako na kuyafanya yale yaliyo sahihi ambayo wengine walishindwa kwako.
Kuyafanya.
Siku moja atakuja mtu katika maisha yako ambaye hutokuwa na haja ya kumkumbusha kuwa unampenda.
Okay. Yaani yeye sio kwamba yani hadi uongee kwamba nakupenda sana. Yaani unakaa kimya tu, lakini
Hapana. Hutokuwa na haja ya kumkumbusha.
kwa maana yake ndio mtu ambaye anayesubiriwa. Kwa ndio mwanamke
Anasema atakuja mtu ambaye furaha yake ni kukuona ukikua kifikra, kiuchumi na kupendeza kimuonekano.
sawa sawa.
Mtu ambaye utamwamini naye atakuamini kwa mambo yote yale makubwa na hata yale madogo.
Sawa sawa.
Anasema atakuja kuwa rafiki, mfariji, mshikaji na mtu wa karibu, partner wa maisha yako, ambaye mtashare naye vitu vidogo na hata vile vikubwa.
Vikubwa.
Ila huyo jamaa kwa jumbe za
Anajitahidi sana kuandika. Anaandika sana, anaandika. Si anakuwa tu ameshazitunza sehemu kwamba sasa huu ni wakati wa fulani kaachana fulani, anachukua tu ana paste, ana copy na kupaste, anaweka.
anasema jamaa ana madini.
Yuko vizuri. Na kama haya huwa anayaishi na yeye kama nani niliona kwamba alimsifia si ilikuwa ni nani? Si ni Kajala huyo, kwamba Kajala simu umempendeza, ni mwanamke mzuri sana Tanzania. Anasema ni mwanamke mzuri baada ya mke wangu na Hamisa. Yaani manake baada ya mke wake na Hamisa yeye ndo anafuata. Si kwa ni Kajala, si kwa ni nani alikuwa anasifiwa. Kwa mke wake ndo mzuri, anafuata Hamisa, afu anafuata yule mwanamke.
Kajala.
Si kwa ni Kajala. Akasema jamani, kwa mke wake ndo kiaminio. Unakuta pia anaamua kufanya hivyo ili kumpa hadhi mke wake. Unajua? Uweze kusema kwamba mke wangu si ni nini, hapana, lazima
Huyu ndio mwanamke mzuri Afrika nzima. Maana mke wake hayupo.
msifie. Ukimsifia mke wako mwanamke mwingine afu mke wako akakuona, si ndio itakuwa ni hatari.
Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba huyo ni mpumbavu, hali yake ngumu, anamwacha mke wake kisa kutrendi tu Insta, pumbavu kabisa. Anasema kwamba wanapiga pesa, yeye anapiga kiki. Huyu hapa
Kwa hali ngumu ya kiuchumi au
yani kwamba huyu anamaanisha kwamba huyu jamaa ana hali ngumu kwa sababu alimwacha mke wake kisa anataka kutrendi.
manake alimwacha Sara akaenda kwa Kajala, ila trend wamuongelee.
Alimwacha Sara kisa anataka kutrendi Insta kwa Kajala.
Okay, sawa sawa, nimempata point yake. Hatari sana.
Haya bwana, ushauri wake huo.
Mke ambaye wa ndoa, mke wa ndoa.
Kwa sasa kwamba hakika umekomesha mno Mwijaku, ubarikiwe mno. Kwa sasa kwamba asante Mwijaku, umenipa faraja katika maisha yangu.
Yaani ni wale watu ambao wanakuta lakini kuna watu wengi ambao janga la hivyo linakuwa linawakuta na anapitia mle mle.
Ni ujumbe wa mtu mwingine. Kweli.
Anapona kupitia maneno ya mtu mwingine.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.